Sababu ya kwenda nje ya mkoa kupata matibabu ambayo kimsingi yanapatikana hapa. Tumepata vifaa tiba vyenye thamani ya takribani bilioni 1.23 na bado tunaendelea kupata hivi vifaa. Kama mnavyofahamu, mpango wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka katika nchi yetu, na hapa kwetu hajatuacha nyuma. Kutoka wenzetu wa MSD vikiwemo vitanda, vifaa tiba kama cardiac monitors, ultrasound na vinginevyo kama hivyo, vyote vikiwa vina lengo vya kuboresha utoaji wa huduma kwa hospitali yetu ya Kitete. Na nitumie fursa hiyo kusema tu kwa uwazi kwa ndugu zetu wananchi wa Kitete, pamoja na huduma zote tunazotoa za afya katika mkoa wetu, lakini pia tunazo CT scan ambazo ziko kwa muda mrefu, tunatoa huduma hizo. Pia madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, magonjwa ya watoto, magonjwa ya upasuaji, na hivi karibuni nafikiri ndani ya wiki 2-3 zijazo huduma za upasuaji wa magonjwa ya mifupa zitakuwa zinafanyika pia hapa katika hospitali yetu ya Kitete. Na kwa sababu tunatakiwa kuboresha huduma na tumeona matokeo ya kuboresha huduma na kusogeza huduma hizo kwa wananchi, nilikuwa naomba nitoe pia taarifa kwa ndugu zetu wananchi wa Kitete na viunga vyake kwamba huwa tunapata kidogo wakati mwingine changamoto ya upatikanaji wa madawa, lakini kwa sasa hivi tumefungua duka letu la jamii ambako ikitokea umekosa kabisa dawa basi hauna sababu ya kutoka nje ya geti la hospitali. Tuna duka tu pale, ukiingia kwenye geti letu kuu upande wa kushoto unakutana na hilo duka la dawa ambalo limeanza kufanya kazi takribani wiki 6 sasa. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe wananchi wote wa Tabora na viunga vyake kuja kupata huduma katika hospitali yetu. Kwa takribani kwa mwezi mzima hawapungui wagonjwa 30 ambao wanaondoka na kwamba hawajalipa zile gharama zao, wameabscond, hawapungui wagonjwa 30. Of course kuna siku unakuta hakuna aliyeondoka, lakini kuna siku unakuta watatu wanne wameabscond. Kwamba gharama za matibabu pamoja na kwamba serikali inatusaidia kwa sehemu kubwa sana, lakini kuweka sustainability au kuweka mwendelezo wa vifaa hivyo ambavyo tunazungumza tumevinunua, tunavimaintain vipi kama hatutachangia hata kidogo basi kuisaidia serikali, kwa sababu serikali imechukua mzigo mkubwa sana. Sisi basi kama tumeletewa mashine labda ambulance, ile ambulance inatembea vipi? Lazima ifanyiwe service. Kwa hiyo tunaomba wananchi tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa, tunachangia ili kusudi huduma ziendelee kuboreka badala ya kuzifanya hizi huduma zikarudi chini.
Kwa kada yetu ambao tunafanya x-ray, ultrasound na CT scan, ni huduma ambazo sisi huwa tunatoa 24 hours. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna upungufu wa watumishi. Kwa hiyo tukawa tumejipangilia ikifika majira ambayo muda wa kazi ambao ni saa 9:30 kwa shift ya asubuhi, tunamwandaa mtu ambaye tutampigia simu aje kwa ajili ya kufanya vipimo. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma tulipokuwa wachache tulikuwa tukifanya hivyo, mtu anapigiwa ikitokea mgonjwa amepatikana wa CT scan, yupo supervisor atapiga simu, huyo mtu atafuatwa na gari popote alipo, atakuja, na tulikuwa committed, tulikuwa tunakuja. Changamoto tu zilikuwa ndogo ndogo, lakini tunashukuru sasa hivi tuliongezea vijana kama wawili, japo bado hawajatosha, lakini angalau sasa hivi sasa tunakuja shift kabisa, huyo mtu anakuwepo usiku permanently na wa jioni pia yuko permanently, na asubuhi shift ya asubuhi pia kuna watumishi pia tunafanya kazi permanently. Weekend pia yupo tunafanya kazi permanently.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.